Nairobi ni tu ka branch ya US.
Yeah.
Hiyo ni state fulani ya US tu ilijipata Kenya. System zenye ase aliwacha during the colonial period. Msee, hizo vitu zinawaka hadi leo.
Zina
Hadi today.
Kitambo mi nilijua ukiwa na body yenye haikubambi, gym, you hit the gym na diet yako una check the two. Siku hizi yani options ziko kadhaa. In fact, embracing your insecurities is better than kujaribu kuchange.
Bro, man, insecurities kuna venye pia tu hukula mtu.
Because okay.
Bro, for me I feel like retirement is when now you are supposed to enjoy your life, you're supposed to travel places.
Huh? No.
Very
Even our mothers program us men to be manipulated by other women.
mkiwa hata na chaos na your brother or your sister or someone. Okay, the father anaweza sema, "Oscar, mwache hiyo mchezo wenu hapo, mwache hiyo ujinga." But who comes down to talk to you like sijui nini nini nini?
Bro, si tulikuwa tunachapwa in equal measure.
Oa, kae na mtu apate mtoi ndio ujue sasa yeye ni character zake.
For us men, we never marry the people we love. We marry when we are ready to marry.
Unaona, greediness and bad morals are natural behaviors of a human being.
Yeah.
A human being is not a good person. You are just wild.
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast in episode 60, and as usual, the whole crew is in. By the whole crew, I mean Ofki, ama Shadi, ama Shadrack,
Ama NIS, ama
Yeah.
ama NIS, ama siku hizi ni Janduthi Gang,
NIS. Eh.
Baba nani?
Nduthist. Hey, by the way, baba nani?
Baba nani?
Ah, ni amesema.
We,
Ni amesema, si hatujasema.
Walai.
Zi.
Na pia we also have Timo in the house.
Well, oh no. Mi niko ndani, niko ndakas manze.
Tuko nditni vile inafaa, man. How has your week been, manze? Wiki yenu imekuwa aje wase?
Wiki iko tu sawa. Yeah, mi wiki yangu imekuwa tu.
Oh, hata kwanza ni weekend actually, msee. Yaani hadi siku hizi tume lose track of time hata crazy.
Oh no. I told you the other day tulikuwa tunasema hii kitu, you are saying it. Sasa unaona inakufanyikia. It was on a weekend, not even a weekday. But I guess days siku hizi
Cheki vile Shadi ameshtuka, hata yeye mwenyewe haamini.
Sijashtuka, ni wewe na kuangalia nikishangaa.
unamshangaa imemfikia.
I'm like, hey, bro.
Alikuwa anasema venye ati tunasahau tu aje.
Bas, sasa imemfikia vizuri. Yeah.
Crazy, but anyway, weekend yenu imekuwa aje?
Ha, weekend imekuwa tu sawa. Yeah, nilikuwa na plan kwenda kwa Lake Lake. Manze weekend pekee imekuwa busy upuzi.
Bro, nilikutafuta hadi saa 3 tuende kwa lake, wewe ukafanya mambo yako, but anyway, story for another day.
Manze.
Ni kama alikuwa studio.
Yeah.
Alikuwa stu, aliniambia alikuwa stu.
Yeah, nilikuwa stu. So
Wasichana wa KMTC wanampeleka mbio.
wananimals hapo kwa stu manze. It is what it is. But nimerealize bana, kumbe tao can be this small manze.
Yeah.
Town is so chaotic, so nataka tu niende mtaa kidogo kesho. Ni chill manze, ni cool off. Na miss ile feeling tulikuwa nayo kajo, ile inaitwa Kajakobi.
Kajakobi, yeah.
Yeah, so nataka niende mtaa kidogo, pigwe na hiyo nini, ni reset, then nirudi tao sasa.
Yeah. Yeah, unaenda kukaa ocha for how long?
Zii, ni kitu nakaa for how long nikifanya nini? One day.
So, wewe sema tu kuna huyo demu wako fulani wa ocha umetamani kumuona, so unaenda kumcheki.
Agweng.
Agweng.
Ah, zi, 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 zi.
Agweng, kuna kagweng wako fulani una.
No, no, no. Nataka tu kwenda kuchill manze. Umemiti miti hivi nini?
Yeah.
Naona ya the breeze. The ambience.
But it's important, man. It's important. Kuna venye sahi lazima uende back to your roots, ukae chini na ma ancestors waulize wasee, man.
Mamiti dawa hivi.
Manze.
Tunaelekea aje?
We exactly.
Trajectory inakaa aje? Yeah. Ofki, baba nani?
Ah, pana achana na hiyo jina. I'm too young to be a parent ba.
Tusikuchomee nyumba kijana. Eh?
Ah, zi, time ikifika imefika.
So lakini bado. So, mimi okay, si wiki leo ni Monday.
Yeah.
Weekend imekuwa poa.
Activities gani umefanya fanya hapa na pale?
Kitu.
Apart from kufikiria jina ya mtoto.
Mi sina mtoi.
Hauna, lakini ni upcoming, anakam.
Hakuji pia.
Unaweza fikiria na jina for the next 10 years. Hata ukisema sasa nikae tu na jina, in the next 10 years nitakuwa na mtoto.
Yeah, by the way. Acha nikuulize, kama ni boy unafikiria unaweza muita aje?
Sina hiyo idea, man. Sina idea hizo vitu.
Hizi ideas ndio huvuta mimba. Ukishaandika tu jina place, mimba so inataka tu ikam.
Unafanya nikumbuke ile story ya year resolutions.
Bro.
New year resolutions.
Yeah.
Hizi vitu ukiandika hazi happen.
As it happens, ndio.
Wewe uliandika nini?
Mi hakuna kitu naandika.
Zi, una manifest tu. Ukimanifest kuna venye there's a way yenye unai attract and then it might happen, might not happen.
But kuna zingine si manifest manze. Like sasa
Mi Let me tell you one thing yenye nimegundua as a matter, hizi vitu zote zina take two time. Mi vitu zote zenye niliai put into my head ndafanya, in some ways imecome to kumanifest.
Oh.
Next to.
Yeah. So ni time to weka tu kwa akili, mi ndataka hii, ndataka hii.
I don't have to write it.
Ita happen. Hata no matter how small it is, jua ita kuhappen na ita happen.
But it will. So long as God give us the grace and the time.
Yeah, just put your mind into something and it will work out for you, man.
Apollos, sijawaambia manze. Weekend niliombaomba kidogo manze.
Uliingia church?
Zii, kuna neighbor wangu fulani anakuaga Stone Church nini?
Na hizi vitu za neighbor na chakula na umse, unakumbuka?
Anaitwa nani?
Neighbor na chakula na maombi, hebu tuambie.
Zii, this neighbor of mine ni mama fulani hapa.
Yeah.
Anakuaga Stone Church member, so wanakamiki kumtembelea. So wakikam kumtembelea wanakuaga na kasession fulani wanaomba. Haya, anakuaga tu akiniona, come kuja tuombe hivi kidogo.
My son, anakuita my son ama?
Yeah, my son kuja, kuja tunaingia na fellowship.
Yeah.
Tuli fellowship hapo vibaya sana.
On Sunday sasa jana.
Manze. Yeah, ilikuwa Sunday jioni kabisa.
Yeah.
Yeah, tuli fellowship hapo vibaya sana manze.
I can imagine Timo fellowship.
Yeah.
Mike, Shadi Mike, karibia.
Manze.
Najua umekaa kaburukenge lakini bro.
I can imagine Timo fellowshipping.
Hey, kwani mimi ni shetani?
Imagine how. Kwani Timo hafai ndo nashindwa. Timo hafai ku fellowship nini?
Let me fellowship bro.
Akiwa touch na the spirit mpaka
Yaani imemshika.
Mpaka nianguke, akuanguka na siwezi anguka.
Roho imekushika. So jana what were you guys nini mlifunzwa nini?
It was just general prayer for nini, ku thank Mungu. It was like a thanksgiving prayer. Mwaka imekuwa long, a lot has happened manze.
Yeah, true.
Hata before tuanze recording nilikuwa napitia status, ndio nilikuwa naambia Shad every day nikiingia status nikiona sikosi watu wawili watatu wamepost, watu wadogo wadogo ati RIP, RIP, rest in peace, mpaka nashindwa.
Na nyinyi, who are your friends? Mbona watu enyewe.
Hata saa hii.
Maybe it's God's grace, man. Thank you God, man. Mi sahii sijakutana na msee RIP mwenye.
Oh.
Oh, damn, kuna colleague wetu kwa ofisi alikufa.
Exactly. Oh, hapo kwa ofisi yenu.
Crazy.
Oh.
Yeah, ndani ya ofisi, man. That's crazy. But may our soul rest in peace, man.
Izeni, izeni. Yeah, now you see how life inakuwaga, I don't know. So hata ukipata mtu anakuleta close to God in a way, enda once in a while manze. Kuna hii wimbo inaisemaga, sifu Mungu Baba, hata mara moja. Yeah, you know the song?
Ja Nabina ni rumba, si ndo?
Exact. Nadina, it's called Nadina, exact.
Nadina, Nadina mama.
Ndiye akasema hata uwe wa shetani, rudisha roho nyuma. That one, manze.
Umse nakwambia ni mzee, man. Wewe hizo wimbo unazisikiaga wapi?
Yeah. Those are the songs. Bro, mi naambiaga wasee, if I can talk to God right now, unajua naweza tamani nirudishwe at which era?
Yeah.
The 1920, huko ma 19s, hata ma 18s, nizaliwe huko. That was life, manze.
Yeah.
Yenye tunaishi sahi, mi haijawahi kuwa life kwangu.
By the way, hii iko na mapressure mob, man.
Kabisa, pressure, I don't know what.
I don't know what's happening, man. Kuna tu vitu mob zina happen,
Yeah, society ina to control. Kitambo, though society pia ilikuwa ina control, but in a way.
but haiko inakufikia haraka. Sahii unajua tuko in the digital era, man.
Exactly.
You don't know what's what.
Exactly.
Ujui ubelieve nini, AI iko huku.
Exactly.
Everything is just on your face, man.
Mpaka imebidi a country like, was it Finland? Imeanza kufunza students ku detect fake news and real news.
I feel like hata si tunafaa kufunzwa, man.
Tunafaa kufunza hizo vitu kaa hizo.
Yeah. Juu enyewe Africans, man, sisi we always behind. By the time tutafunzwa fundishwa, ah?
Oh no, what's happening with you today?
Oh my goodness. Anyway, tuendelee. By the time tutafunzwa kudetect good news, real news from fake news, bro, I feel like hiyo itakuwa like how many years to come, man.
A lot, manze.
AI itakuwa already iko fully implemented.
Yes.
So it will take us time. Mi yenyewe, hiyo ni still talking about weekend. Weekend yetu imekuwa fiti, mi yangu imekuwa fiti, can't complain. Think on Sunday tulikuwa na Off Kiocha. Ofki alikuwa amechoka kangamia.
Ka kangaroo.
Ka kangaroo, man.
Kula nikalala.
Yeah, hadi akalala, man. Tuna plan, bro sasa wife wake anakam hii side sasa.
Yeah.
From Meru anakam, ni inafanyika hii wiki. So there's a lot to plan hapa na pale, and I know it will be good, man.
So to celebrate, manze.
Wacha sasa tukaribishe sasa mwanadada nyumbani sasa.
Life is worth celebrating. Kabisa, kabisa. Huko tuliwapea tu kionjo.
Yeah. A taste of what we have to offer.
That was a taste.
So this time round akikam, all the best, yeah.
Exactly. Are those people around? Turu, tu, Ah, bro.
Definitely. Ah, siwezi kosa.
Siwezi kosa hapo.
Ah, siwezi kosa, man. Ah, turu.
Hao watu walini nice vizi.
Kwanza this time round tumeachia, man. Grao itakuwa hao wafanye vile wanataka kufanya.
Ah. Si kesho tu ikuwe hiyo siku manze.
Hakuna interruptions, man.
Ah, no.
Ah, si mbali. Sahi it's like how many days? 4. From today it's like 4 days.
4 days.
Yeah. So it will be proper. It will be mad crazy. Yeah. Kuna hiyo. So Speaking of which, tukiongea vile Africa iko nyuma, man, ndo nimediscover sahii a lot of, sijui niseme content creators ama kuna masocialites bado, ama tuyaite mabadi.
Wako. See, most content creators ni socialites tu, wamehide the content creation thing.
Yeah. Yeah, kuna wenye sahii saa most of them wanaenda hizi cosmetic enhancement procedures. Mnajua hizo ni gani?
Hii nini ya kureduce.
BBL, azi BBL, hizo ma BBL, sijui liposuction, sijui nini.
Walai.
It's common by this side.
Sahii it's very common in Kenya. I don't know, I really don't know what's happening. But
Hata hii ingine hii yenye international celebrities walikuwa wanatumia.
yeah.
Toaje? Yenye kina Ariana Grande walitumia.
Za lips, mashavu.
Forget. Hii ya kupunguza like inapunguza your whole body. Sijui ina cut fat or something.
I think nayo liposuction.
Oh.
Oh, ni the same.
Yeah.
That's why Ariana yuko venye yuko sahi. Oh.
Yeah, so apparently ndo naona sahii Kenya hiyo kitu imecome up, man. Kila, it's like everyone, kila mademka watu wanatafuta hiyo shape ya nini, man.
Now people are not like hawako satisfied na body yao ama shida iko wapi?
Shida ni I feel like tuna get vile tu ulisema societal pressures, man. Maybe we ni content creator, uko na huge following, ama we ni influencer, but kuna tu ka insecurity fulani you're feeling about your body, ama wasee sasa wamekutusi hadi imefika ile point ya, "Ah, damn, let me change, wacha nibadilishe hii kitu."
Acha ni mi kitu nishangaza na watu. Ukibadilisha, we will know. We know like someone like Vera. Si what tunajua. You see?
Si wana embrace, wanatoka open.
Now why don't you embrace your insecurities? In fact, embracing your insecurities is better than kujaribu kuchange.
Bro, man, insecurities kuna venye pia tu kula mtu, siwezi kudanganya.
Because okay. Juu people are just people.
There's a way that, yeah,
Utafanya hii kesho wakuanzie. Now you see, now okay, your face is now good, but hapa iko na shida.
kidole yako moja sijui inakaa aje.
Hiyo kidole yako moja sijui inakaje. So you go and change. Again wanarudi. Hii mguu yako kuna venye ukitembea sijui watoto unarudi. Then now you see such stuff, manze.
So, sasa ni logic tuna apply.
Yeah. Yeah.
Sasa mtu anaiundergo hakuna logic kama hiyo kwa kichwa.
Yeah, ni emotions too, man.
Oh, yeah, nasema acha tu
And then bro, social media hey man, unaweza tusiwa hadi ugeuke chizi.
online nayo. Online inaweza fanya ugeuke chizi manze.
Then hadi this lady Shiko wa uplug wa kila kitu.
Wa hii style, yeah.
Hadi alienda hiyo stuff.
Walai.
Walai. Juu mi sahii kuna mse nimeona ni huu Lydia Wanjiru. I think ni Lydia Wanjiru, yeah. Kuna huyo influencer Lydia Wanjiru, and then kuna huu mwingine anajiita Gloria Ntazola.
Yeah, I've heard of Ntazola.
Yeah. Kwanza alienda Nigeria. For Wanjiru aliifanya hapa Kenya. But I feel like she's been hiding it for 4 weeks. Sasa sahii after 4 weeks ndo amecome out akisema alifanya hiyo.
But first of all, are those things safe? Do me, I feel like the moment umeanza kuinterfere na body yako, so in such it cuts your life expectancies. Then ikawa utafika those ages, I don't think zitakusumbua.
Lakini what happened to working out, man? Just hit the gym.
Exactly. Hit the gym. There are natural ways to do it. Look at your diet. Change it.
Si mbaya, maybe you want to change your physique, maybe unataka kubadilisha. We are not against it, just do it. But why I'm like,
Dunia tuko sahii watu wanapenda vitu easy.
yeah, microwave generation ama kitu kaa hiyo, yeah.
Najua ndio hiyo, yeah. So sticking to by the cutting weight si kitu rahisi.
Hata nani actually pia alifanya, huu ex wa Steve Simple Boy, Pritty Vishy.
Pretty. Yeah.
Pia alifanyaga hiyo sijui liposuction na BBL and all that.
Even our guy Raburu did it. I remember.
Oh.
Yeah, for some time.
Yeah.
Yeah. Hata Big Ted mwenye alikuwa hapa alifanyanga hiyo liposuction. So it's crazy. Wase huifanya, but to me I'm like, what happened to working out? Inaweza chukua long, but And then also you just show us the good body.
People don't have the time.
Mbona mtuambii side effects ni kaa gani?
Exactly. Hiyo stuff iko na side effects kadhaa. Mingi. Mingi kabisa.
Because I believe you are an influencer, and then in some way kuna venye pia wana market mse aliwafanyia hiyo the entire procedure.
Yeah. And then kuna wale followers wenyewe. Now they want to do the same.
Yeah, kuna followers tu wenye wako ah, nani ameifanya?
I don't know. Yeah.
Mbona mi nisiifanye?
Pia sasa nataka.
Yeah, pia sana nataka.
Maybe it's a way ya kuzimarket pia. Wanatafuta influencers, wanatafuta influencers, wanaambia come do this, we'll pay you this.
Influencers, yeah. Bro, juu mi nikikumbuka kina nani alikuwa anafanya, kina Kim Kardashian walikuwa wanafanya hizi vitu 2004 huko 2002.
Kitambo seriously.
Sahii tuko 21 years later ndo tunaona hizi vitu zinafanywa Kenya.
To me it's not surprising, but I'm like, huh?
I guess imechukua all that time ndio ikuwe maybe affordable.
Maybe affordable. Kenyans pia tunakuwa tuna trend. Unaona?
Si trend, we are so westernized. Kwanza hiyo Nairobi.
Nairobi nayo inakuwa tu dunia ingine, bro.
Bro, it's westernized. Si dunia ingine. Nairobi ni tu ka branch ya US.
Yeah.
Hiyo ni state fulani ya US tu ilijipata Kenya.
Because the way those people operate.
The way they operate, man, it's like they are not Kenyans, man.
Hey.
But si hiyo ndio tunaita development siku hizi.
Hiyo si development,
No.
Sio, yes, but
bro.
Okay, that's what
that is
Hiyo ni westernization, man.
we call it. Yeah.
what people call development.
Development, yeah.
Yeah.
Kijaribu kusema nikwambia you're still sijui.
Modern structures, modern roads, modern what, modern malls, modern nini, consumer goods, naona modern living style,
Yeah.
Fast foods.
modern fast foods, eh.
Hiyo ndio form sahi.
Hiyo ndio development kwa watu Kenya.
Hiyo ndo first class, first world yenye Ruto anataka kutupeleka.
Like, eh.
Hiyo ndio nataka kutupea.
Tena
Bro, mi I miss that hiyo.
Hiyo tubaki tu sisi.
Let us stick to our third world, man.
Huko ndio nataka kutupeleka manze.
Yeah. Yeah, man, let's stick to our third world because I believe hata kaa kuna development, man, lazima kukuwe na point yenye tukifika we are like, hey, hii tumeenda sana, man.
Yeah.
Because ikifika ile point yenye hadi tunasahau our own culture.
Wewe ona venye watu wana glorify KFC.
Bana, jo, unashindwaga hata unapata this our
Bro, unakumbuka vile Nairobi ilikuwa na KFC na Kisumu hatukuwa hadi na branch, msee? Hey, yani wasa wa Nairobi walikuwa wakikuja like, hamna hata KFC. I'm like, hey, buda.
Like KFC is a very big deal to people.
Yeah.
Manze.
Yeah, design, even these girls siku hizi wanataka tu wapeleke dates sijui KFC,
Then develop world sasa
Ama Chicken Inn.
Chicken Inn.
KFC sasa ni kama kula chipo mwitu.
Bro, wamezoea. Hiyo ni mwitu yao, man.
Like, hiyo ni mwitu yao, yeah. Hiyo wanakuwaga na fulani hapo inaitwaga 7-Eleven or what. Hizo ni cheap, hizo hao kwao wamezoea. Unaona,
So
Wamezoea.
so
imagine another thing, organic food in developed countries is way expensive compared to nini yenye the higher class, middle class, maybe slightly upper
exactly.
And do you know that's where we are headed right now as a country?
middle class.
Hata sisi getting that organic food, bro, it's expensive.
I see
Itakuwa shida.
Si itakuwa shida, already ni expensive. Weenda kwa supa, unga ya kawaida na unga ya wimbi, gani ni expensive?
Ya wimbi.
But tukiachana na that fact, currently we can still access them kwa mama mboga hapa.
But it's still expensive. Kid, go as simple as mi buy saumu. Saumu kuna hii organic na kuna hii GMO, mi sijui ni ya China ama ni nini.
Hii ya China, ya white. Zinakuwa imported.
Yeah, ukiambia huo mama hiyo bulb ya GMO moja sijui inakuanga so ama ni ngapi. Hii ya China ni like 40 bob.
Bro.
Yes, I blame the government, man.
So unaona, so
Hapo ni gava. Si acha tukule kwa mama Kolo pole pole. Sisi KFC hutupati manze.
yeah, Mama Calls. Mama Calls ndo huko ndo utatupata, man.
Mama calls always manze.
Free range chicken.
KFC
Eh.
Yeah, hiyo ndo huko ndo utatupata. But it's crazy, man. Me, whatever these ladies are doing out here, do it, but also tuambie side effects ni kaa nini.
Acha tutaziona tu kama ziko.
ziko.
Definitely hawatakuonyesha.
I've even had stories of those things failing.
Oh.
There's a woman alienda sijui kuongezewa boobs or what.
Yeah.
Akiwa kwa ndege akirudi, see the boobs busted off.
Okay, hebu tell me something. What is liposuction? Si ni kuongeza the size or something?
Liposuction ni kutoa your fats through the tummy.
Kutoa fats kwa mwili.
Oh.
Yeah. So unaweza zitoa and then uzipeleke kwa other places of the body ka haga nini.
So kuna hiyo.
Oh.
Yeah.
So how does it happen? Okay. I'm I'll find.
Ni surgery tu.
Oh, like they just cut chunks and they place elsewhere.
Yeah, they cut chunks of the fats and place it to
Yeah.
Okay, this one, the one I was talking about, like the one the lady has done, that lady plug.
other. Yeah.
See that one. Hii ya kupunguka hii yenye kina Katy Perry walifanya, yeah, hiyo.
Ni ile. Ah, zile zenye kina Katy Perry wamefanya. Yeah.
Hiyo sasa.
Hizo I think hata hii kuna hii drug yenye wasee wanajidunga.
Na si yeye peke yake, ni several.
Nimeisahau. Unakumbuka hii ya nini?
Ile Ozempic weight loss.
Ozempic, yeah.
Oh, ndio hiyo, ni Ozempic, yeah. That is, hiyo ndio word nilikuwa natafuta ile. Ozempic.
Ozempic ndo pia wasee pia kuna venye wame normalize.
Like watu wameacha tu mambo na kitambo. Mimi nilijua ukiwa na body yenye haikubambi, gym, you hit the gym na diet yako una check the two. Siku hizi yani options ziko kadhaa. Hata hizo gym siku hizi watu hawakumbuki, bro. But now
But in some way it's also nice because if the scientists have wamekaa chini na wamediscover a way with which mtu anaweza toa hizi fats without generally being active or something, it's also nice. But now we pia ukikaa tu hapo kuwe potato couch ama couch potato, umekaa tu hapo, you don't want to do anything, unataka tu lose weight, Heart yako hakuna venye ina nini.
But mi nashuku this
Hakuna activity.
Na venye tabreathe.
Yeah, siku breathe hakuna, yani haiko active. We ni tu couch potato, but unataka juu uko na do, mi nataka kukata weight, wacha niende Ozempic. So msee akikuona in somewhere anasema, "Eh, huyu mjamaa ako fit," lakini
Mekaa tu. But hiyo bado tu ni another problem on its own.
yeah, there's nothing you're doing. Unaweza kuwa umekonda, lakini
Because you have to strengthen the heart
Yeah.
ukitembea tu steps ka 20, kuf dead.
Umechoka vizi.
Kuf dead. Si hata umechoka, kuf dead.
Yeah. Fall down.
Cardiovascular diseases hapo zinakupeleka mbio. So it's crazy, man, it's crazy. But anyway, let's begin with our lives, bana.
Let's begin with our lives.
Hata ka tunaenda hizo vitu, it's nice. Let's do it. Yeah, kuna story fulani pia nilicome across. Baba nani, man. Kuna huu DNA test advocate anaitwa Dr. Peter Nguma. So umse ye huenda anafanyia mabuda za wasee hizo ma DNA test, alafu anakuletea kwa mkono, anakushow wenyewe, "Bro, umtoi si wako." And he's been lazima upay.
for free.
I think kuna payment fulani. And he's done it for quite some time. Now guess what? Yeah, enyewe kama is a bitch, man.
It happened to him.
Umse bana imemhappenia bana, mtoi wake wa 2 years, buda.
Oh no.
Yeah.
Oh no.
Me, I'm like, hii time yote ukifanya, sijui kani first child ama nini, but I'm informed too, I say his wife, informing his wife that a DNA report shows that he is not the biological father of their 2-year-old daughter.
The first child, ama the only.
I feel like labda huu ni firstborn wao. I'm like, kama huu ndo unafanyia wasee hizi vitu, mbona why did it ever not cross your mind to do yours earlier?
People always see themselves like haiwezi nihappenia. Unaona hiyo nini, haiwezi nihappenia hiyo. I get exactly, but you can't see the log.
Yeah, ile you are seeing the speck in the log in your eye. So
Exactly.
But the guy was just doing his job. Si ni daktari na ndo
it's not wrong. You're doing your job, but in some way you also end up breaking other people's families, not forgetting you also have a family.
Yeah.
fixing or breaking.
How are you fixing? You're either fixing or you're breaking, but either way, umebreak.
That is
Junior wase wamekaa together. You don't know they've been together for how long.
Does it matter? They've been fixed.
Bro, it matters. It matters because in some way, bro, it's only worse if huu mama alikufix na hii pregnancy akainsist huu mtoi ni wako. So you are there because of the child and not the lady.
Unless he was the one approaching couples, do you know what I offer DNA services?
Definitely marketing. Marketing 101. Juu anazipost kwa nini IG akipeleka.
Oh.
Si mi nikiona amepost na mi pia niko na mtoi, why not approach this guy, "Bro, nifanyie DNA test"?
Yeah, just reach out.
It's good to stay woke, man. These things happen.
But it's too bad, manzi, kuja kumfanyikie.
But now how do you take it, man?
I think a 2-year-old Simba.
Si mbaya aje, bro?
Ati you can just hey,
Okay, there's a story. It's a real story, I guess.
2-year old ni msee mtu umekaa na yeye bana for all this time.
miaka 2.
2-year old, bro.
There's a guy who discovered that all three of his children,
Oh my goodness.
Hey.
and this is after retirement.
Hiyo na imeenda sana. Hiyo imeenda sana, man.
After
This is after retirement.
Yeah.
Yeah. After retirement, you discover all of them are not yours. And do you know how he got to know? One of the children, the daughter, just decided to do a random, yeah, just a random DNA test.
DNA test.
Akarealize bana,
Huyu si baba yetu, man.
huyu si baba yetu na sisi wote sio wa baba mmoja.
oh no.
Do you know what this guy did? This guy disappeared for some days. Alikuwa found kwa beach amekaa na chair na bullet kwa kichwa.
Walai.
Alijimaliza.
Alijimaliza.
But why would I kill myself, bro?
After all that
Bana,
Hiyo me, for me
long, man.
your whole lifetime.
that's,
Three children.
bro, that's relief. That's relief for me, man.
Plus,
Nimeretire, hiyo pension yangu yote ni ilikuwa na ni stress ati, oh, hawa watoi bana sasa ndawalipia fee or something.
exactly. Hiyo ni yako.
I'm like, bro, this is mine to enjoy. I should be in the beach with some wanaitwa aje, some Brazilian babes hapo hivo.
Do you know that is what you are supposed to do when you are working?
No, I feel like that's, bro, for me, I feel like retirement is when now you are supposed to enjoy your life.
Because huh?
You're supposed to travel places.
No, that model does not work
It works.
In fact
for me.
If you plan yourself well, it works.
niliona yeah, plus niliona post ingine.
Supposed to have fun all the way, man.
No, niliona post ingine ikisema hata hii retirement age inafaa irudishwe chini hadi 50. Ili, yeah, because wakupe time ya kuenjoy.
55 actually, ilikuwa 55.
While you are working, you don't have that time ya maybe kwenda beach, vacation, uchukue sijui nini nini.
Exactly.
Most of the time you are very very busy. Wakiweza leta retirement nyuma kiasi, unaona, wakuachie miaka zingine zenye bado uko strong, unini, unaona.
So Oscar tries, anajaribu kusema hivi. This guy was working all his life until retirement just so he could have fun.
Yeah.
Sivyo ndo vile inafaa.
Bro.
But this guy was sweating his ass off raising these children, feeding them, taking them over.
See, I have, bro, see, I have pension. See, I have pension.
Yeah.
What about this, all those years, bro?
Me, I have pension, bro. Me could look at this guy. Hiyo ndo time kwa hiyo beach mngenipata na some Brazilian babe hapo hivyo tunajibamba mbaya sana.
Plus wewe unajipiga risasi, next of kin bado ni wao tu. Hao watu hutaki hao wenye umerealize si wako. Hiyo pesa yako ni hao wataenda kukula.
No, what's painful hapo zaidi ni the lie.
But okay, it's painful. It's very, very painful, by the way. Okay.
The lady taking you for a ride for over 50 years of your life.
Bana, three kids na is crazy. Three kids na is crazy.
Inaanza hivi. Actually, the pain ni first of all kudiscover hao watoto si wako. Hiyo inakupiga.
Yeah.
Then kudiscover wote si wako. Hiyo tena inakuongeza the pain. Tena kudiscover they have different fathers. Hiyo sasa imekumaliza.
Hey.
Hiyo sasa imekuua.
Well,
Mi sijui mbona hiyo kitu inawamaliza.
Hey bro.
okay. Have you seen bana, the news being broken to men? There's this show, I think it's a US show, yeah, Courtroom or something.
Yeah.
But do you see what men go through there?
Yeah.
It's not as easy as you think.
Hey bro,
But where does the challenge come? Does it mean that you regret the amount you spent on raising these kids? Ama
hata sidhani ka shida ni amount, manze. The
then
You know, as a man, yeah.
emotions, the attachment, unaona.
so why already, let me tell you one thing. In this world, in some way we are related to each other.
Yeah,
That's very true.
Yes. So if I had spent the whole of my life raising these kids that I thought were mine genuinely, mi hata si mi nafaa kusikia vibaya.
that model works.
Ideally mwenye anafaa kusikia vibaya ni huyo mama.
So I guess hata shida yake haikuwa na watoto. Shida ilikuwa na mama. So I guess ni ule msee, it's either huyu mama unajua ila siri, it's either ni
Mbona nijue, as in, why am I giving a satisfaction for lying? You see, hizo ndo vitu najiuliza.
manze. But you know the way people bear pain, the way
Mi hapo sasa ndo naweza kutumia mavideo vile niko vacation mahali, vile najibamba na some other random girls hapo hivo.
I guess the way people take pain, it's different.
You guys should read this book, The Manipulated Man. By the time the guy is committing suicide, the lady has achieved her goals.
Yeah.
Exactly.
Watoi wake wamekuwa raised.
Au wenye alikuwa anataka umraisie, washaimraisie.
Which is fine, which is fine. But all in all, uongo wako imekuja imejulikana. Unacheki? Mbona nijiue? Why should I suffer for your lies?
I guess you could just bear.
Am I Jesus? Mi si Mungu. Why should I suffer for your sins?
Suicide is extreme, yes. Suicide nayo ni extreme.
Yeah, it's extreme.
But still, you can't just live like
Me hapa hata let's
You can't assume everything is normal.
you can't assume.
if it's going worse to at worse to worse now, labda nitafute mababa wao watoto wote wanipatie do yangu, wanirudishie do. Sasa
Sasa nyi sasa ndio mnivae ganji, mwache ujinga.
bana, we mnipe pesa, sisi waraisia watoto hadi wakuwe wakubwa hivi, and then
Hey, but that woman, manzi.
because now ask yourself, does it mean now these kids stop being your children?
No.
The attachment, manzi, haiwezi, yeah, haiwezi nini, they can't like cease being your children.
Because you are the only father they've known.
Naona. But I guess the pain was towards the mother. Hata si hao watoto kabisa kabisa.
Si ndo nasema, yeah.
The mother. So I think ni yeye ni ule ni jamaa, he couldn't bear the pain.
Ile hata not even your whole life, manze. Yani that is a lie ya decades.
Ya area huu jamaa ya 2 years, amegundua akiwa 2 years.
Bana, yeye amejua kaiko 2 years by the
Akifika ati huo mtu yeye amekuwa mkubwa, ashaenda hadi kole.
Umewatch kila kitu.
This guy,
Yani, my son, my daughter,
Then unasema ati
But maybe also being the devil's advocate, maybe also out of hawa men wote yenye huu mama alikuwa nao, aliona tu labda wewe ndio unaweza raise hawa watoto.
my wife. Yeah.
That should also mean something to you.
The manipulated man.
Not manipulated man. Maybe out of our say, aliona tu genuinely, out of all these guys, this is the person who can be a good father to these kids.
I don't think they're a good father. I think mi nikikuona aliona tu do. Hawa baba wa watoto nashuku sana.
Sido pia ni part of being a good father, inamaanisha
Or an easy to manipulate man. Yes.
But you know you can't manipulate a poor man because bado mtaenda kuteseka.
All men are manipulated.
Now that's very, very true, by the way. Men are manipulated with the world, with women, with the...
And even our mothers program us men to be manipulated by other women.
That's very, very true. Exactly. That's why men are so close to their mothers than their fathers. Wewe uko close to nani? Sana. Because there's someone uko too close to sana kushinda mwingine. That's it happens.
both my parents, mi siwezi sema, bro, mi siwezi sema ati niko tu inclined to one person compared.
No, no, no. You can't be both.
Mi ni wote.
But if you let the attachment thing aside, that you're attached to one parent or another, the mother is wired to raise the male to fill the roles he would want in a man.
Kuna tu, yeah.
Yeah. Juu hata ukiingilia back hata kwa utotoni mwako, well, things like mkiwa hata na chaos na your brother or your sister or someone, okay, the father anaweza sema, "Oscar, mwache hiyo mchezo yenu hapo, mwache hiyo jinga," but who comes down to talk to you like sijui nini nini nini?
Yeah. Bro, si tulikuwa tunachapwa in equal measure.
Eh, budako hakuwa anatambua.
Hakuna. Bro, si ndio? As in ukirudi huku umefanya upuzi, kiboko. Ukirudi huku ni kiboko.
Me, I feel like kuna venye the mother na the boy child, hata kama uko yeah, kuna venye the mother na the boy child, kuna tu venye mom ndio shape to the boy child hivi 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 hivi.
It's true, yeah.
That's why kuna venye the way Shadi saying is very very true.
I see it simply because at a young age, at the infant stage, mtu mwenye hukulisha ni mama yako because you,
That
Spend more time with her.
yeah, not like, no, not, yeah, you spend more time, and then kuna hii kitu yenye huitwa sijui kangaroo what yenye mama anakuwa attached to the kid in some way. So kuna venye you connect more with your mom as compared to your dad.
Than your dad.
No, somebody once advised me, ukitaka watoto, imagine their character. Then look for a lady mwenye yuko na that character zenye unataka in your children.
It's true.
Because they shape the children's life na personality a lot.
Yeah, it's true.
Yeah. But hii dunia
So, same way, hiyo time ya kina Aristotle, sijui akina Plato, do you know watu nini? Watu clever walikuwa na have kids with the clever people.
Yeah.
oh.
Ilikuwa wewe ni mjinga bro bana.
Tafuta mjinga mwenzi.
Wewe mix na waserevu.
Ah.
Yeah, because walikuwa wanatafuta hiyo genius watu wenye wako nini,
Smart.
Yeah.
smart and brilliant and all that. So if you want to sire a kid bro, usiende tu hapo tu agweng tu fulani.
For anyone, sijui nini.
Ama
Si ati agweng siwe agweng wengine ni werevu bro.
usifuate nyash.
Actually, usifuate nyash nini.
Actually usifuate nyash.
But bana, siku hizi watu ni wasanii dunia ya sahi. Someone can play a character that she's not for a whole year.
Oscar bro, wasi wanaweza Oscar Awards, watu
It happens.
Yeah.
wanaweza pata Oscar Awards wengi.
Wacha mwanze kuishi pamoja, bro. Ama mkuwe na mtoto wa kwanza, like something now connecting you. Ile yenye hata mkibreak bado tu ni mama mtoto wako. Bro, sasa ndo unaanza kuona true colors.
Me, I feel like hiyo kitu imefanya I'm so woke ama I'm so nimefunguka macho in a way that marriage siku hizi na question tu.
Exactly same to me.
Because nataka kukuwa na mtu akona character gani? Definitely sitaki mtu akona character ingine inakaa mbaya or anything.
Ya udu.
It means watoto wetu watakuwa na hiyo character mbaya. And then also, how long does it take you to know someone?
Actually, how long does it take kusema nimejua huyu mtu sasa vizuri?
Your whole life.
Yeah. It's your whole life
Your whole life, ndio?
Your whole lifetime, actually.
actually, yeah.
You, as a person grows, changes. It said that a lady before birth is different from a lady who has given birth. As in before azai is totally different.
Yeah, si unajua hiyo ndo time we ni baby wake.
Akizaa, totally different, yeah. Yeah.
Before azae we ni baby wake. But the moment amezaa, akona baby.
And then watoi, while the watoi wana grow different stages, it also changes the mother.
Yeah.
Venye anafikiria, venye ana behave.
Yeah, that's very true. Because like mamako ukiwa young, ukiwa sijui primary sijui nini, na mamako mwenye alipita na wewe high school, na mamako wa saa hii ukiwa mtu mkubwa, they are very very different
They are different
Different people, yeah.
people. Yeah. But I read somewhere, iki advice wasee actually, men, it was talking to men anyway. Like, be very keen usioe baby mama. These people who tell you, no, I just don't, niko tu na mtoto mmoja lakini nakupenda. First of all, huyu ni, you won't be her first love, unaona? You can't be like, she won't be that attached to you.
For me, issue hata si love, character.
Okay. If you marry a single mom, first of all, first love utakuwa. Second, you won't be a number one priority, itakuwa ya mtoto, unaona?
Yeah.
Wewe you will be just another guy in the house. Priority itakuwa kwa mtoi wake and stuff.
Survival.
Alafu ndo mtoi aanze kukwambia we hata si baba yangu and such things.
Yeah. That's crazy.
Timo, mbona unacheka? Si ni true, it's true man.
It happens.
It happened.
Najaribu kuimagine the situation. Mko kwa nyumba, then mtoi anakushow ati, "We unajua we hata si babangu."
Yeah, it happened.
Hauja notice ama mi ni vitu nimeona ba.
Yeah, bro, mi nakwambia tu, so we si babangu, fungua mlango uende, bro.
Yeah, hizo vitu ziwa happen.
But the character matters.
So
I met a friend mwenye tujaonana for so long Koriat. So time tulikuwa tunaishi Bright Light, tulikuwa friends. Alafu venye nimemove so tulikutana.
Yeah.
So hiyo day akasema, "Eh bana, lazima ufike kwa nyumba." Kapata jamaa yuko hapo, huko ni kwao, so ashajenga hadi Simba nini, yuko na wife na mtoi. So tulikuwa hapo bana, the first story jamaa alianza nayo ni bana, oa, ukae na mtu apate mtoi ndio ujue sasa yeye ni nani, character zake.
Hao watu unawajua tu time msha settle, mko serious, watu hii wako in the picture. Jamaa alikuwa stressed but hadi nashangaa, marriage ina
So for him issue ilikuwa nini?
Issue ati the lady is completely different from dem alikuwa nakatia.
Now you see?
Different kabisa, yani characters tu zingine mbaya, almost aseme tu ni wicked yani. The lady is wicked.
Si wicked. For me I feel like wewe una trigger the motherly instinct na survival mode ya dem. So ako like, bro, anything happens, huu mtoi ndo damu yangu. Huu ndo lazima ni make sure future yake iko sawa, lazima ni make sure everything about them iko sawa. Yeah. Si ati ni amechange, bro. Amechange, yes, but amechange because sasa kuna mtu anamatter sana kwa life yake.
So I guess pia it comes down to pia men knowing these things. So some of men out here, I guess, are going through problems.
Yeah, we are not taught, hatujafunzwa. Wewe unafikiria tu bana life bado ni la vida loca as usual.
And so I think so we assume lady psyche ya ladies ni same na yetu. We think the same, we evolve the same. I guess I've heard somebody say that before.
Yeah. Ni motherly instinct tu ya huu mdem sasa umeitoa, man. And then huu sasa ni damu damu yake. No.
No, mothers should teach us that.
I never thought hiyo ndio inaweza kuwa problem ya huyu jamaa. You know venye alinidescribia. I just thought of this lady as wicked.
Yeah, so juu sasa yeye. Yeah, yes.
You know, haikuwa hata hii ya ati evolution ati, you know.
Yeah, sasa I understand ajui it's a new experience.
Yeah.
Yeah, ajui nini na happen kwa life yake.
So and I describe venye anajua.
Bro, yeye anakwambia bana vile siku hizi nanyimwa spewi, sijui nini, chakula, sijui nini. But huu mama anaangalia tu survival instincts za huu mtoi, man. Nataka kumraise kwa nini inakaa aje.
Yeah.
That's why it's always said it's better to have a kid, manze, ukiwa na mfuko yako ina saying
Namtakia life gani?
True.
something. It's inasaidiaga kabisa.
The same way for us men, we never marry the people we love. We marry when we are ready to marry.
Exactly.
Huyo mwenye atashow up hiyo time yenye uko ready kumarry, bro, everything in your life is in.
It just happens. Yeah.
Huo ndo mtu utaoa.
Unapita na yeye.
Yeah.
That's why me I don't believe in marriage. Hiyo kitu sipendi na siamini. It doesn't work.
Kuna bonds zinafaa tu zi happen naturally tu.
Yeah, naturally.
Organically, yeah.
Yeah.
Zinafaa kuwa organic.
Hii story ya then unapata ni pressure from the society. Wengine wazazi wamekuweka hapa na hapo, unasema okay, acha niwapee huyu msichana waone huyo msichana.
Hiyo ya pressure kwanza.
Hiyo pressure kuwa worse, eh?
Kuna nini fulani, comment fulani Itumbi alimake.
I saw, was it
Let me look for it. Yeah, you saw?
On TikTok, a lady amepost. In fact, she was at work, so ako kwa desk. Amepiga photo akiwa kwa desk. Akisema he took a loan.
The lady took a loan, ama?
The guy. So he's talking about the ex. Yeah. He took a loan. Akalipa mahari, nini, ruracio and everything.
Yeah.
And then I left him and I'm still happily married. And sijui I have a what, what, and he's now paying his loan.
Sasa sikia.
So, okay, fine.
I think it was something rushed kama hiyo yenye unasema.
Ndo hii comment ya Itumbi first before we proceed. If I wanted to get kids, I don't think I will get too much trouble to seek one. I can get children without marriage. I don't think marriage is a compulsory right of life.
Exactly. Oh, Itumbi hajawaga.
Wewe ushaimuona na bibi?
Walai.
Wewe ushaimuona na bibi yake, yani.
Oh no. But it's very, very true, manze. It's very true.
Yeah, it's true because but society sasa imetuweka in a way that, bro, lazima uoe, man.
Ati lazima uoe. And then there's kwanza
But one thing I love about Gen Zs ni hawataki kuoa. But now tena to top that, these people don't want children.
exactly. I guess the reason why mi venye naiona, the reason si hata okay, they don't want children because like their accounts are not good. Unaona ukileta mtoi utaanza kumweka kwa safari zingine zenye hazi make sense, unaona.
I think it has something to do na rate ya employment, unemployment in Kenya.
Yeah, rate ya unemployment. So msee anaona
Gen Zs have observed how their parents struggled pia.
exactly. Yeah.
Most single parents.
True. True, juu umeobserve vile parent wako amestruggle, imefika point yenye ana retire, unaona they're retiring without anything, man.
Exactly. So unasema nijikute nikikuwa na mtoto
So you're like, hii pesa yangu kidogo, why can't I enjoy it na niishi maisha, man?
Exactly. Hiki maisha siku moja ukipata kwa milioni zako mamia, Hiyo sasa unaweza sema, "Ah, let me have a kid, maybe mmoja, continue with the lineage mi
Yeah.
Lineage.
nikienda, lineage mi nikienda." Unaona, but for now that's the reason why si hata Kenya peke yake, worldwide. Si nikwambia Japan wanalipa wasee? Ukiwa na mtoi unalipwa, ukioa ni gava inakufanyia harusi.
True. Yeah, I think like hata si Africa tutafika hiyo point, man.
Tutafika hiyo point because we need population, we need the population. Hiyo ni ukweli.
Think Kenyans tutafika huko haraka.
Bro, ama bro, hii kitu ama ni systems ndo zinatupeleka hii direction ya maybe this system, quote and quote, they want to do away with the Africans. So then if we don't populate,
No, but it's happening.
if we don't procreate,
It's happening worldwide. Hata China.
I doubt, man.
It's happening in China. In fact,
But if you look at the
I think it's worldwide. See, Nigeria ilikuwa na population issue pia.
it's worldwide. Juu hata mpaka Nigeria.
Africa, still Africa.
Africa bado. But hata hii ya China ili make headline serious. Niliona kwa, I think ni France 24 wakitangaza gava ikiintroduce such stuff.
But for me siku hizi I look at things critically because I'm like, maybe these people, bro, ukiona vitu zenye wase wengine the system, quote and quote, wanafanya hapa nje, you're like, hey,
But hata wakijaribu kudepopulate Africa, you know that mission cannot be successful.
It can't work.
It can't work.
it can be, it can
It can't.
It can't.
work.
It can't.
Unless they already did it via hii stuff yenye bado mi question ilikuwa nini.
COVID, the vaccine and everything.
Nobody was told kwa nini. Just the name, period. How it was made. Nobody knows that shit.
Mind you, there's a movie called something Corona.
That's true.
Ilitolewa like, I don't know, 4 years before that Corona, I don't know, 5 years. Unaona hizo mambo za lockdowns, sijui mask, I don't know what, airports were empty. Hiyo ndio hiyo movie iko hivyo. And then all of a sudden 2020 kuna corona. Huu president mwenye alidedi, may he continue resting in peace, nani? Magufuli.
Yeah.
See what Magufuli did? Alichukua ni samples za mbuzi, akasneak hapo kwa lab na madaktari wake fulani. Then analetewa ati ziko positive na corona. Mpaka akasema, "If I find you wearing mask." Kenya ilikuwa ni kama una mask unashikwa. Tanzania ilikuwa ni
Kiboko.
What was this thing?
tukikupata na mask
What was
What was it really?
tunakuweka ndani.
COVID?
Yeah.
Yeah, I know we may never know, but we can speculate.
Population control. Mi hizi vitu zote tu ni population control.
No, it can't be population because haikuua mse. Do you think COVID didn't kill anyone?
COVID iliua wase wengi, man.
No, me I feel like those deaths, okay, people must die. Hata leo kuna wenye watakufa.
True.
But ile ilikuwa masses, bro.
Z, it was just reported.
Me reporting
Say now they don't report the number of people who died in Kenya today.
the original cause of death.
You know, you guys are mnaongea hivi juu hakuna mtu from your family ama nini, your close circle mwenye alikufa na COVID.
Yeah, because mimi mi naweza uliza, okay, maybe we unajua msema a close someone died.
Yeah.
I have friends, nini, nishauliza bana, nani wako aliwahi shikwa na COVID? No one, bro.
Bro, hata mi nilishikwa, sijui kama nilishikwa nao, but I had those symptoms.
Maybe it was the change in lifestyle.
I lost smell, I lost taste.
And it happened to me as well.
Yeah.
Walai.
Yeah.
Mpaka vile mi hupenda kunywa Fanta Orange, man, na kunywa Fanta Orange inakaa maji. I'm like, hizi ni nini?
Me I feel like that thing was not there in the first place. Mi hivyo ndo mi huiona.
Ilikuwa, but it was a measure to control the population. Mi hivyo ndo vile naweza sema.
Because in India, do you know reports in India, how those people were burying, walikuwa wanachoma nini?
But the worst is yet to come.
No, Brazil were burying empty coffins. India walikuwa wanachoma vitu fulani hapa zinakaa zinatengenezwa zinakaa ni humans.
Dummies.
Yeah, then zinachomwa.
You see now why, and that's another thing with which now I hate countries pia na our government and maybe leadership. The moment washajua, bro, hii kitu iko na funding, tutaballoon, bro.
Yeah.
Tutakuwa na mass graves tu ndo for the sake of getting that funding.
Go funding ikam.
Unacheki?
Yeah.
It's never genuine ati, yeah, ushajua UN bana, United Nations wanatoa pesa kaa hii ya kusupport wase. Why don't you do this to make sure? Hata hizo cases, of course, zilikuwa ballooned. Those were not the real
Hapo
Yeah, ni kweli.
cases.
ndio the term COVID, was it COVID billionaires ama nini?
Yeah.
Yeah, COVID billionaires.
The people who became billionaires because of COVID.
The PPEs, nakumbuka PPEs watu walinunua na nini?
COVID, yeah. Juu before hata COVID wanasema kuna wase walishaanza kuficha mamask.
Oh.
Juu wanajua COVID ikifika prices hizi vitu zitakuwa
Oh, zitashoot. But mi kama kuna ugonjwa na believe in ni Ebola, because I can see. Naona watu Congo, sijui mtu anaanguka tu kwa street, damu, sijui. I can see it's happening. But hii COVID plus a virus.
ni juu bado funding ya Ebola haijafika na si global.
But Ebola imeanza kitambo, I think.
Si ndio nakwambia, wait until usikie kuna sijui UN ina fund for Ebola or something.
Yeah.
And then unasikianga places zinakuwa Ebola, the pandemic.
Congo.
Congo na ilikuwa Brazil, part of Brazil ama inakuwa wapi?
Mi najua tu Congo.
Mi hata mi najua Congo.
Area yenye number one citizens hawako fiti, slums, nini, watu wameishi vibaya, in poverty. Hizo ndo places utasikia cases za Ebola. And you ask yourself why.
Sijui hapo ndo ina spread haraka.
Hii me I think it's an agenda too.
Hata mimi.
For me I believe, unajua vitu kaa hizi, most of these diseases pia ni airborne. Kitu kaa Ebola ni airborne. Vile tuko in this enclosed space, sasa kama mmoja wetu wako nikibreathe uipate, huu pia ataipata in some way, but either way kama tuliingia hapa kama mtu mmoja alikuwa nayo, tunaweza toka kama wawili wako nayo, even the three of us, unacheki? So imagine the situation in an informal settlement. Wasee wanaishi aje? How close are they to each other? Unacheki?
Yeah.
Inamaanisha so unafikiria how fast will that thing spread?
Faster, faster, of course.
Yeah, faster, definitely.
True. So it is not manufactured.
So there's also that. It's manufactured, yes, but now they also know where they are taking it.
Place kuna congestion.
Place kuna congestion. Yeah.
I thought
Well, wachana nayo, man. So yeah, there's also that, man. So it's crazy. Speaking of congestion, umeona vile sahii kulikuwa na hiyo video yenye ilispark outrage after appearing to show hotel staff in the Masai Mara chasing wild animals and obstructing their natural crossing.
Ooh.
Uko na hiyo video?
Z.
Masai Mara kuna sasa mali wildebeest ziupita.
Yeah.
Wamezoea ni hiyo ndo route yao, man, for the longest time. So kuna mse alienda ka create sijui ni hotel ama lodge ama nini, whatever wame create hapo in between route ya ase. So apparently wildebeest zinafaa kupita, so zimekam zimegundua, msee, iko blocked, kuna hoteli hapa hivi.
Iko blocked.
So it's like, where do we go back, man? And then to make matters worse, au staff sasa ndo wametoka wana shoo hizo vitu, man.
Walai.
Yeah.
Now first of all, hao watu walipata aje land hiyo base?
So hizo vitu zinarudi. Those are the questions, man.
Gava iko involved. It's like intention ilikuwa nini? Ikuwe place tourists wakikuja wanaweza observe the migration.
Wakikam wana view, exactly. But hawafikiri
Si kuobserve migration, as in it's like, bro, mse ameenda kujenga tu mali ya wase kuchill simply because it's katikati ya Masai Mara.
How do you even get land in Masai Mara?
If you have the money, you get it.
Yeah, definitely. If you have the money, you'll get it.
Wanasemaga everyone has a price, man.
A while back there was also stories about Tanzania, ati walitaka kublock hiyo border Masai Mara between Kenya and TZ to prevent the migration.
I can remember that story.
On their side they encourage hunting, hata tourists wanaenda wana hunt.
Yeah.
Then times imekuja huku, it's an issue, I guess.
Yeah, huku huwezi hunt. You can't.
Ni hunting ama ni poaching? Si tunaijua ka poaching.
Yeah, si tunaita poaching, hao wanaita hunting.
Hunting, yeah.
But
But hapo gava inafaa iangalie hiyo story. Na unaweza pata gava ija comment hata juu ya hiyo story.
Definitely.
sisi ndo tuko, I think hao wako, they are better off.
Definitely.
Hata kama ni poaching hiyo yao. It's better than because it's free. Wait, imagine kitambo the wildebeest, I'm sure walikuwa wanakuja hadi hii savannah ya Kano or something.
How is it better? Yeah.
Yeah, they would roam. Animals zilikuwa all over.
Yeah, zilikuwa zina roam true.
Yeah. You see, ni some years back hapa in Seme there were hyenas.
Yeah, a lot.
Hyenas ama hyenas.
Hyenas. Ati hyenas.
Fisi, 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 fisi.
Sisi kulikuwa na Maaleandro.
So yeah, meaning hii nini yote ilikuwa free as in ilikuwa tu open land. Yeah, watu waliishi pia nao venye nafaa. No? And I think hiyo ndo kitu inaendelea kama the Hadzabe tribe in
Tanzania.
Tanzania, something of the sort.
Yeah.
A Masai told me these Masais we see in Kenya that wear the vitenges and the prints, they are not Kenyan. Kenyan Masais don't wear those. Those are Masais from TZ.
What do Kenyan Masais wear?
Enda Kajiado, enda nini, you'll see, you'll know.
Might be true, yeah. Might be true in some way.
Yeah.
But for us,
Ama nini hapa inaitwaje?
mi najiuliza, man, hawa watu waliacquire aje hii land?
Okay.
Masais wetu wana make, utapata longi, nini, short, hivyo.
Ni short, inakonga ka short fulani, alafu amefunga belt na hiyo vitu zake.
Hizo.
But hey, for me this is crazy, bana.
Ah, gambo gava imetuwai, man. Na wanaharibu na Kenya is known worldwide for the magical Kenya. Juu ya vitu kama hizo, the wild beast migration nini.
Yeah.
So mkianza kuzibaziba, mtu anajenga hoteli hapa, msee aone, akuja anunue land hapo kando.
Alafu unajua thrill ya hiyo kitu, the reason pia tourists wanaendanga kuwatch hiyo kitu ni hiyo thrill ya crocodiles zikishika hizi vitu ama vile kitu imeescape.
Zinazishika.
Bana, you now you've made it easier for the crocodiles to eat. Kwanza nyinyi ndo mnazishu, rudini huko kwa maji. I'm like, ni mbaya nyinyi.
Zinarudishwa kwa maji mbona?
Si zinarudi. Sasa unaona hoteli imejengwa kwa hiyo route yao yenye imezoea kupitia.
So imeblock.
So mmeblock.
Wamekaa so wanarudishwa rudi hiyo.
So staff wako hapo wanazirudisha, shh, go back, rudini huko kwa maji. So bro,
I guess hii Magical Kenya inakuwa facade pia. Maybe ndo reason, maybe ilikuwa an extreme attempt ya kuattract more tourists. Wakasema wacha tuiweke kwenye wanakuwa.
I think mi mwenye hoteli nadhani yeye alikuwa na target au wenyewe kuja kuwatch the
or
The wild
wild beast
enjoy sasa at the comfort of your room or something, ama kuna kabalkoni fulani.
exactly. Exactly. But hakuja kufikiria hapa ndio hizo vitu zinapitia. Ukishatengeneza hoteli ama I think the animals ni binadamu watafikiria, oh, so wamejenga hoteli hapo, acha tu change tupitie na huko kando. Animals are just animals. Zimezoea kupita hapa, unaona. The one thing,
Alafu ni route yenye babu ya babu yako alishakuonyesha, nyi mnajuaga tu
wewe ukiwa myang umekuwa tu ukipitia
bana.
ni hapa tu, ni hapa.
hapo. Unajua hapo ndio babu yako alikuliwa na crocodile. Hata wewe unajua tu siku moja hapo ndio yako itaishia.
Yeah.
And then all of a sudden msee amejenga hoteli. Our government is doing nothing, man. People like Wangari Maathai are not happy.
Na tunahitaji tu
They're rolling in their graves.
They are not happy. Yeah.
tunahitaji one world reset tu, yani ingine thara.
Si hatuhitaji hata reset. Ni huyo Roots tu awekwe mahali chini na viboko na vitu
Bana,
Si roots hata.
zi.
achana hata Ruto akitolewa nini itachange?
For me, it's the entire world, man.
True, it's just the entire world.
Mi sijui, but sisi ni wale watu wenye tuna advocate for burn it to the ground, man. Burn it all.
Anarchy.
See, anarchy is a different thing, but burn it to the ground, burn it all.
Oh.
Juu point, bro, point yenye tumefika sahi in life, there's no going back.
Kwa gari kufa dereva. Walai.
Hapa hakuna ati tutachange ati ndo vitu zikuwe better.
Mi msee aliniuliza,
Hapa tunataka tu reset proper.
sweet ulikuwa unanunua, no, not sweet, you know the tropical sweets. Si kuna time tumezinunua bob bob.
Yeah.
Yeah.
So ni juzi nimeenda kununua tropicals, nikanunua mbili ni 10 bob. I guess so moja ni 5 bob. Jamaa akaniuliza, we, nilicomplain, then jamaa akaniuliza, wewe unadhani hizi vitu zitarudi ati nyuma, ati kuna day utakuja kununua tropical na sijui bob, sijui pesa ngapi? No, we are moving, bro. Hiyo iliisha. Hii tropical utakuja hapa next time utachukua moja na mbao.
Yeah.
That's where we are headed to. Katoka tu na tropical zangu walai. Nashindwa when will we go back? Nasikia saa hii sijui tunataka kuingia 5000 notes. Where are we headed? Na vitu kama hizi zina happen.
Bro, I'm like, tumefika point yenye wase wako greedy, kila mtu anaangalia tu yake.
Watu wanaangalia tu mifuko zao. Manze. Mi niuze land. Sijui.
Mine, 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 mine.
So I guess unaona greediness, unaona greediness and bad morals are natural nini behaviors of a human being.
And then morals zetu pia. Yeah.
A human being is not a good person. You are just wild. Ni venye tu, yeah, we are just animals, like the wild animals.
We are just animals.
Ni venye tu sisi kuna rules, unaona.
Yeah.
So we are us because of those rules, unaona.
Zenye zinatugovern.
So in a world yenye tuko hivo, what nini imekuwa ikisaidia countries like US, I don't know what, the systems should work. Unaona sisi wenyewe hatuwezi work ati sasa mimi nataka kukuuzia land sijui wapi, and then nakushow unaniambia ati chukua milioni 10 unipe hiyo land, sijui chukua 200 million unipe hiyo land, then nakataa. Mimi sitakata, but if the systems are working, najua nikichukua hii 200 million, hey, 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 mimi na kifo tuko hapa.
Yeah. Italeta shida.
Juu China, that's how they do it.
Yeah.
Unaona? Now you keep me on check. But systems hazifanyi. Mbona mi nifanye na systems hazifanyi?
Haziwork. Yeah, kuna I think kuna Kiba alikuwa kwa podcast fulani akauliza question.
No.
So imagine if you go to a area yenye kila mtu ameagree, watu wameagree ati bro, we kill all our firstborns. Everyone has agreed. Everyone. Sasa wewe ndo uende hapo. Wewe you are from sijui wapi, umeenda hapo. Wewe ndo utaona this is a bad thing.
Exactly.
But to them wako sawa.
Hao wako okay.
Unless uanze kufikiria subjectively.
Subjectively kiaje?
No, okay, I'm in Rome. Do as the Romans do.
Oh, do as the Romans do. But it won't sit right with you.
With you, yeah, wewe utakuwa, but this is a bad thing.
Yeah. In fact, the thing, hiyo kitu, kuna tena story ingine niliona. Now this one, kuna like 4 monkeys zimewekwa kwa cage and there's a ladder.
Yeah.
Hii ladder, jamaa alikuja akaweka ndizi hapo juu.
Yeah.
So of course, naturally zikiona ndizi itaanza kupanda hii ladder zichukue ndizi. So ya kwanza yenye ikijaribu kupanda hivi, hizi zimebaki zinamwagiwa maji, and you know those things with maji they are.
Yeah.
So zikimwagiwa maji, hii ikishuka, Hadi hiyo yenye inapanda inamwagiwa maji. Ikishuka chini maji ina stop. And then mwingine tena akijaribu kupanda zinamwagiwa maji. Hivyo akishuka zina stop. So they knew ukipanda hapa ndio hii nini na come. So hii monkey ikijaribu inapigwa na hizi zingine. Unaona? Hizi tatu zenye zimebaki chini. Ukijaribu kupanda hapo unapigwa. So they lived knowing ukipanda hiyo nini unamwagiwa maji.
Unamwagiwa maji, yeah.
They live like that. Then they started replacing these monkeys one by one. Wakatoa moja, wakaleta mpya. So hii mpya haijui, si inaona banana hapo juu, inataka kupanda. Ikijaribu kupanda inapigwa. Sasa hata ile maji ikatolewa. Unaona? Ikijaribu kupanda inapigwa, but haijui ni mbona inapigwa. Ina adapt tu. After some time hata hii inajua ukipanda hapo.
Boko.
Ni kiboko.
Okay, long story short, zote zilikuja zikabadilishwa mpya mpya. So hazipandagi hapo juu, hazijui kwa nini na hazijawahi ona maji.
Hazijaiona maji.
Now you see how society works. Hazijawahi ona hiyo maji, zinajua tu ukijaribu kupanda hapa it goes down with you.
This is wrong.
Yeah, now that's how morals work, man. Naturally sisi, I don't think we are like good venye si ujiona.
No, we are not good people, man.
Same na development, I guess.
Yeah.
Tumekuja kuembrace this as the modern house. Now this is a house.
Hatuja embrace bana. These things have been pushed down our throats.
Exactly.
Msee, usipojenga hivi wewe una nyumba.
Yeah. Wewe una nyumba wallahi. Ukijaribu ati sijui umeishi kwa grass
Usipofanya hii wewe una.
Grass thatched.
thatched house. Ah, we una do.
Bro, tulikuwa tuna enjoy hizo thrills za kuishi kwa grass thatched house.
Na kunywa maji ya gulu.
Buda, roof ni ya nyasi. Unalala, juzi uliona nyoka fulani hapo, man. Hiyo thrill ya kuishi kuuliza hii nyoka itairudi, you're like,
Wallahi. Unamkaga ka sunrise zingine zimeingia kwa hiyo window zimekucha.
bro, unalala kwa paru, unaamka na malines tu ziko.
Bro, manze. Now that was life. We have complicated this thing design fulani. Then nasikia unaona venye hii nyumba imetengenezwa, this square or a rectangle thing. Kuna venye if we start looking it in energies, kuna venye hii kulimit.
Yeah.
That's why cells unaonaga zimetengenezwa hivyo.
Yeah.
Naturally kuna venye na interfere na brain yako. Anytime uingia kwa nyumba, that's it. Kuna tu venye na interfere na wewe.
I feel like there's a reason why nyumba zetu kitambo zilikuwa circular.
No.
Exactly. That's why the Egyptians, unaona Waarabu hutengeneza manyumba zao aje hadi wa saa hii. Unaona venye Waarabu hutengeneza manyumba zao round hivi na big, like give yourself space.
Curved.
Unaona? Si tumeambiwa hii ndio nyumba. You lock your energy kwa wall moja, unaona stuff.
Na ukipata iko rectangle unapata corners ni curved.
Yeah.
Hata doors.
Mike.
Doors, windows, curved, curved, curved.
Carved. See? Manze.
Hata pyramids hazikuwa rectangular, man.
Exactly, even the pyramids. Unaona venye ni big, unaona.
And then the other thing, paint is toxic. Over time, ukiishi kwa nyumba iko painted, it has some effect on you.
Yeah, niliona some guy from South Africa, man, akienda kwa caves za wase wetu wa kitambo. Bro, as in kuna paint zenye wase walikuwa wanatumia zime last for years and years and years. But anauliza mbona hizi zetu za siku hizi hata haziwezi pita 30 years.
Exactly.
Capitalism.
The cement.
Iko business driven.
Cement. Oh, ulikuwa unaona nyumba za kitambo?
Profit driven, si business driven, profit driven.
Profit.
That's the problem now.
Even the cement walikuwa wanatengeneza nyumba kitambo. Siku hizi, hey, cement sijui inakaa aje.
Profits over.
Yeah, humanity can go fuck itself.
And they have made it like impossible to go back. Kuishi unajua ulisema unataka kuwa off grid. It's very hard being an off grid kwa sababu hiyo time umeenda kuwa off.
It's easy.
It's easy, yes, but sasa itataka kuwe na pesa. Pesa itakutoa
Z, you don't have to msee.
You don't have to.
the taxes and stuff.
Just identify taxes gani?
What taxes?
What taxes, bro?
Okay, hiyo land unaishi.
Si ndo maana the reason of why unakuwa off grid ni tafuta kaland fulani. Unajua taxes kitu yenye wasee wajui, land rates most of them zinalipwa kwa cities. Unacheki.
Oh.
Ukienda rural area fulani yenye msee hata jui kuna land ina exist hapo, ujenge tu ka nyumba yako, a very simple house. Simple yet inakaa fiti.
Yeah.
And then ukuwe na kashamba kidogo, unapandanga tu mambo mboga zako, uko na makuku zako mahali, you have your cow, una milk. Bro, hivyo ndo you depend on yourself entirely.
Mi nimejaribu homesteading, by the way, iko fiti.
Okay.
Yeah.
Telling.
I think the next thing ya kutry ni sasa off grid completely.
Off gridding, yeah.
Just detach yourself from the world.
Yeah.
Then wataanza kuona kama wewe ni kichwa mbaya. Na,
No, now it's normal hata in Kenya sahi.
Yeah, kuna off gridder wengi mbaya sana.
Yeah.
oh.
Yeah.
Manze, that shit we should.
For me nasemanga my dream is to do it in an island somewhere.
Exactly. Kama ile ulionaga Narcos, kama ile yenye Pablo alichukua akatengeneza nyumba yake fulani. Now that island place fulani, you are only alone. Unaona? Yeah, it can be very very good, man, because
Mi najua siwezi na hizi skills zenye tumefundishwa, unaweza lala njaa.
hawezi. You can't.
Bro, si lazima nitumie mafuta kupika. Naweza roast food yangu.
That's very true. Na hii mafuta kupika imeingizwa tu kwetu actually.
Hii yenye tumefundishwa ati lazima utumie. Yeah.
Hii kitu imeingizwa tu kwetu. Unaona? Plus when
I can boil my food.
You can even make your own cooking oil.
There are many things I can do, man.
mi hujiuliza, when did these things change? Like tulianza je kutumia mafuta?
The moment tulianza kuwa profit driven.
Sijui Royco cube, sijui.
Unacheki?
Yeah.
And then we jiulize, wanasemanga mafuta zenye most of the things tunatumia Africa ni zile zenye ziko below standard.
Other than profit, I guess the white man brainwashed us as well.
Definitely.
I was seeing an animation. Is it a Russian or a Soviet animation ya kitambo depicting what the white man was doing to Africa? I'll share with you the link somewhere.
For me kitu sema, mi first of all, man, hey, hats off kwa wase. Juu system zenye wase waliwacha during the colonial periods. Msee, hizo vitu zinawaka hadi leo.
Zina work.
Hadi today.
We imagine wase wali make sure hizo systems zitarun until today.
There's no country in Africa yenye ilibaki na ile system yao ya kitambo.
Yeah, kurun tu kama hao.
There's no country. Kila country imeingizwa
Divide and conquer a whole continent with all the tribes in it.
Yeah, that's
And make sure our policies ama vitu zetu bado are still in place. Unacheki? How many years down the line, bro?
a lot. A lot.
The new world order nini na prevent come.
Hakuna, man. As in like, hey bro, unadhania tunakonga, we are not independent, bwana.
You're not.
Hatuna independence sisi.
But kitu mimi ni bamba ni time is an equalizer, man.
And I'm sure on top of it all, there's just one man. There has to be the most powerful guy on earth who calls the shots.
Who calls the shots, ndio?
It's not one. For me, I think it's not one man. For me, I think ni crew kama ile ya Peaky Blinders ama wako tu Yeah.
Okay, hata hiyo crew lazima kuna leader kwa hiyo crew.
Yeah.
Azi. Ile sidhani ka kuna leader.
Okay,
Lazima kuwe na
They think,
kuna.
structures.
for them they think as a summit. Unacheki?
Yeah.
Decisions wana make ni wana make as a summit. Lazima kuwe na hiyo togetherness.
In fact, there's a photo. Jiko uliona nani, Ciara alimeet na Trump juzi. Uliona hiyo ni meeting. Then after that, they had a closed meeting. Elon na majamaa tu fulani. Trump was not there and who?
Yeah.
The billionaires of the billionaires. They were in a bed sitter hivi. And Elon, wengine wamekuwa kwa kitanda, wengine uliona hiyo picha?
And niliona kina Elon, kina nani.
Then Elon was smoking something.
Yeah, I saw that photo, yeah. Yeah, some cigar.
Na ni kitu recent. It's a
It's very recent, very recent.
It's real, yeah, it's recent.
So people are like, what were these people Hey, Zuckerberg was around.
Hata Zuckerberg alikuwa and all that.
What were these people discussing in a bed sitter?
Yeah.
You see that it relates to hii movie nilikuwa naambia muwatch Mountainhead.
Na,
It's just the same thing.
Yeah, that's no maana nakwambia there are people who run this world.
Manze.
Us we're just some, we are not enjoying, bana.
We are enjoying the ride.
Sisi ni tu puppets here in the Matrix.
We are puppets in the
Not even puppets. Sisi ni passive ions. Tuko tu.
Manze.
they control us as well.
Yeah, they do.
Social media, the content we watch, we think we watch them because we want to.
They are programmed hivyo, si ndio?
Yeah.
It's crazy, crazy times ahead, man.
Manze.
Crazy times. Yeah, kuna hiyo and then hey, hata kuna vitu mingi za kusema, man. Kuna hii story ya nini tukimalizia, speaking of those guys, umeona niliona nini Trump finally has decided to shut down hii DOGE. Unajua DOGE, the Department of Government Efficiency, hii yenye ilikuwa headed na Elon Musk.
Oh, wameamua kuifunga.
Ameamua kuifunga. Alikuwa anasema it was a waste of time as no one was prosecuted, arraigned or jailed. Still, utaarraign na ujail aje wase wenye mko nao kwa hiyo system?
What's happening with the Jeffrey Epstein files?
Vile Trump alishatuambia we shall release the names, sijui nini nini.
Upuuzi, upuuzi.
Bro, how many tumengojea since when?
But they actually wameirelease juzi because Congress ilipelekwa hadi Congress by the way.
Politician.
Wame release the names.
Yeah, wametoa. Niliona certain is a podcaster, a international podcast. Sijui nimesahau tu jina, namuonaga account yake.
Yeah.
Alitaja list of people who are there. Hey, inafaa uende uone hiyo stuff, man. Mwenye alinishangaza hadi Eminem, bro.
I feel like they watch, man.
The world is
Bro.
Epstein files.
Yeah, in the Epstein files, Eminem alikuwa huko ndani.
Nani amerelease?
See, the Congress ya US, they voted. So walivote tutoe ama tusitoe, because Trump pia nikaa kuwa anataka kutoa hizo vitu.
Bro, Eminem ako kwa hiyo list.
There's Eminem, there's this woman memtaja hapa, Katy Perry, I don't know.
Katy Perry.
Kuna names ziko pale hadi unashtuka hao walikuwa wanaenda kufanya nini kwa Epstein manze. Ellen.
Maybe, oh, check, tusiconfuse watu wenye wali
If you're a billionaire, you go to a billion dollar party or
Manze.
tusiconfuse wase wenye walivisit hiyo place na watu wali engage in those
na watu waliparticipate,
Actually, okay, now the reason is kitu inakuwa ngumu hapa ni differentiating between the people who engaged and the people who visited is hard because all of them
activities of pedophilia. Yeah. So long as you visited that island, bro.
exactly.
you are guilty.
Yeah. A lot of people, their names zingine nimesahau tu. A lot of names ziko hapo ndani, seriously.
Maybe we will, bro, maybe for akina Eminem, for akina Katy Perry naweza sema, for akina Jay-Z naweza sema maybe them though are invited, we piga performance yako moja safi and then leave.
Jay-Z was there. Yeah, we uende.
Ama umake two appearance.
Ama make two appearance and then uende. Watu wa, ah, this is Jay-Z, you know, nini nini, because also at that moment in time you've built your name. But if they were participating, that's another story, man.
Yeah, that's another. Imeshtua watu wengi by the way. Trump was there, of course. Alisema, "Oh, that was my friend," but
Definitely. Si hadi kuna time walitoa letters zenye walikuwa wanaandikiana na huyo msee.
exactly. So hata hii DOGE, mi siri za serikali za government by the way, na Trump ana operate very differently. You know, the American government always operates in secrecy. Hao wanafanyaga tu vitu zao underwater. Like the deportation thing, where you are saying during Obama's times watu wengi walikuwa deported, even kushinda yenye Trump amedeport. But ya Trump inaonekana because yeye anafanya tu vitu like
Yuko loud about it.
Openly, yeah.
yeah, anafanya vitu openly, unajua. Now I think that's why hata hiyo DOGE, hiyo na ingewak because first of all the person who was aliwekwa hapo lead your staff, Elon is not good in leadership, tukiangalia tu kweli. Elon is good in his things that he's doing, unaona.
In the tech world.
In the tech world he's very good there, but exactly, yeah.
Good in managing people.
But akikuja hapa kwa things like DOGE to, I don't know, to prosecute people who do what, sidhani kaangeweza.
It's a different story, yeah.
Yeah, it's a very very different.
Me, I think there was an agenda for yeye kuwa hapo and then it has been achieved. So why should we have this around?
Yeah, wakasema okay, it's done, acha tutoe hii stuff, si ndio?
Yeah. So tukimalizia, Timo.
Before tumalizie, okay, just quick one.
Parting shot. Yeah.
Last time ilikuwa tuangalie hii nini ya the what? The really UN 2030 agenda. I'm just going to read them quick. Maybe we can talk about them later. So the first agenda ni depopulation. Second, monopoly over food, abortion and birth control.
This one is the SDGs, ama?
Yeah.
Wamezichange. I feel like hiyo imekuwa altered, bro. Hiyo ni a different thing, bro. Yeah, I feel like imekuwa altered.
Hii sasa iko sugar coated. But more or less ni the same thing. Si ni vitu zina happen in
Yeah, junashindwa SDGs, man. Naona because I'm seeing the colors za SDGs na hizo vitu. Wacha utanitumia hiyo photo tutaweka hapo kwa screen pia. It's crazy, it's crazy, but zinakwanga 30 ama?
Hii list iko na 17.
Kuna kwa ni 17 the SDGs. Yeah, maybe, yeah, I think there's 17 alafu wamezigawa into nini? Sustainable Development Goals, yeah, I know them.
Because a good number of vitu ziko zimeandikwa hapa. Vitu nimeona zikihappen.
Yes, zina happen.
Naona hata people are talking about them online actually.
Me I always wonder why should we have a vision 2030? Si tuishi tu.
But then somebody made me see something today. Aliniambia there's nothing a new president anaweza kuja nayo aseme ana implement in Kenya. Juu vitu Ruto anafanya zote sahii ni vitu zilikuwa kwa Vision 2030 yenye ilikuwa initiated na Kibaki na Raila. The late.
Not really. Mi sioni hata tutaya achieve your vision 2030.
It is here with us. Mi naona by 2035 hapo.
Bro, ilikuwa vision 2030. Sahii tuko 2025. We have 5 years.
10 years.
5 years. Hii kitu ililetwa in place in 2002 thereabout. We had 22 years. So what makes you think we can achieve what we were to achieve in 22 years now? We can do it in 28, 28, sorry. 28 years. We can do it in 5 years.
Na affordable housing pekee imechukua this government how long kuanza tu kuimplement.
Si imechukua term ya huyu msee yote.
And then ona Ruto ameingia tu hivi na all of a sudden zimespring.
So unadhani hizi vitu zote anaweza nini in 5 years?
Haizi zifanya zote, yes.
Do you know hizi vitu zote tunakuaga na hiyo ya UN SDG, and then kuna ya Africa, sijui inaitwa Africa Development whatever, And then out of that ndo tuna borrow ina narrow down to your nation. So that's how it works. Si ati ni vitu tu zenye mtu tu ati tunaenda tunakaa chini and then huwa tuna borrow from hizo nini ni globally and then continent wise, and then tuna borrow now yenye tunaweza blend nayo.
So hata si ati tuna
Yeah, so parting shot yako, Timu.
parting shot.
Mi nasema tu people keep safe. Na pole watu wa Liverpool. Poleni sana. Poleni sana.
Omboleze.
Yeah.
Ofki.
Peace.
Peace, peace. Hiyo yako ni peace, peace ndio huo umaliza tuna. Yeah, that was episode 60.
Manze.
Until next time, man, we are out.